KMC wapo kwenye ligi, si ndio? Na Simba wao wamesema baada ya kutolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League, wamesema watawekeza nguvu zao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni NBC Premier League. Yes, pamoja na KMC kuwa dhaifu ili hali, lakini hatuwezi kuwaondoa kwamba hao hawapo kwenye ligi. Yaani kuwafunga KMC leo, manake Simba wameokota alama tatu ambazo zinaendelea kuwasaidia kwenye mbio zao za ubingwa. Kwa hiyo ukiniambia ni kipimo sahihi, yes, kwa sababu KMC wapo kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo huwezi kuwaondoa kwamba pamoja na kufungwa, pamoja na hali yao sio nzuri kwenye msimamo wa ligi, lakini bado wanaonyesha. Ukiangalia kipindi cha pili, kuna moment ulikuwa unaona KMC walikuwa wanafika kwenye lango la nani? La Simba. Tunasema tunazungumzia ile quality ya wachezaji kuweza kuzitumia nafasi chache ambazo walikuwa wamezipata kwenye pengine pale ambapo wangezitumia, manake sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine, si ndio? Hawa tunaozungumzia ni kipimo sahihi, pengine tungeanza kuwashangaa tena Simba. Kweli umetoa sare na KMC, si ndio? Lakini mimi kwangu bado ni kipimo sahihi kwa sababu KMC wana wachezaji wazuri kina Darwesh Saliboko, kina Chambo, si ndio? Kuna yule bwana mdogo midfield namba 25 alikuwepo pale, si ndio? Unaona kabisa ni wachezaji ambao wanaonyesha kwamba wana kitu pale ambapo kocha Malale 50, tukumbuke kocha Malale 50 ndo amepewa timu, hana muda mrefu na timu, anajaribu kukisuka kikosi chake ili kuangalia namna ambavyo kuweza kuwanusuru KMC kuto kushuka daraja.
Kuna ingizo jipya la Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye ambao ndo wanaongelewa sana naona mtandaoni pamoja na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Kwa jinsi ulivyoangalia hawa wawili wachezaji wao, unaona ni wataipeleka Simba katika nchi ya ahadi?
Ya, ni mapema mno. Mimi kwanza huwa naamini kwenye muda, si ndio? Yaani nikimzungumzia mchezaji kwanza najaribu kumpa time frame ili aendelee kunionyesha kile ambacho anakionyesha kwenye mchezo wa kwanza, si ndio? Manake napenda sana consistency, si ndio? Ukizungumzia mchezaji bora kwa mfano kwa upande wa Yanga, unamzungumzia Pacome Zouzoua. Amekuwa anatuonyesha game in game out, si ndio? Kila mechi anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo ukiwaangalia kwenye first impression, kiukweli wanaonyesha kwamba wana kitu ambacho kinaonyesha kwamba wanaweza wakaisaidia Simba kwenye mechi hizi za sasa hivi, kwa sababu mchezaji mzuri anakupromise pale ambapo akipewa nafasi. Angalia Libasse Gueye, mechi ya kwanza dhidi ya Mashujaa alifunga goli, si ndio? Lakini pia muangalie Anicet Oura, mechi ya kwanza ya Champions League kule Angola amefunga goli. Leo angalia magoli yote mawili, ukiangalia kwenye system of play magoli yote mawili wamehusika wachezaji hawa wawili, Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye. Nimezungumzia goli la kwanza, ni pasi ya kutoka kwa Anicet Oura kwenda kwa Libasse Gueye ambaye amepiga ikaenda kupanguliwa na golikipa, ndio ikamkuta Selemani Mwalimu. Manake Anicet Oura, Libasse Gueye wamehusika kwenye goli la kwanza. Angalia goli la pili, combination play, kisigino ambacho amekipiga Anicet Oura. Manake ni nini? Hiyo tunazungumzia confidence ya mchezaji ambayo anazidi kuionyesha baada ya impressive performance ambayo ameitoa kwenye mechi ambayo inafanyaje, inaendelea. Yaani huwezi kupiga kisigino kama umecheza vibaya kwenye mechi. Manake unacheza vizuri, then ile confidence inazidi kupanda, unaanza kuonyesha vitu vya ziada. Si unanielewa? Yaani vitu kama vile vya Anicet Oura, hauwezi kukaa kwenye ubao mwalimu akafundisha Anicet Oura apige vitu kama vile. Sasa ukiangalia kwenye combination play ya Chama, Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye, hawa wote watatu tunazungumzia wana tu vitu vitu. Si unanielewa? Kuna kitu kinaitwa udambu dambu, wanadambua dambua mpira, si ndio? Kwa hiyo binafsi tuendelee kuwapa muda namna ambavyo wakiendelea kutoa performance hii mechi baada ya mechi, mechi baada ya mechi, bila shaka Anicet Oura, Libasse Gueye ni wachezaji ambao ni potential, umri sahihi, energy wanayo, lakini pia wana uthubutu wa kufika kwenye goli. Wote wamefunga magoli, wote wamehusika na magoli. Kwa hiyo kila kitu kwenye miguu yao Kitanena kulingana na wao watakavyokionyesha kadri mechi zinavyozidi kuendelea.
Tumalize na hili, kuna Young Africans ambao wanatafuta nafasi ya kuingia robo finali. Kalkuleta kama inakuja afu kama inakataa. Kwa upande wako Young Africans, unaona kuna dalili za kuweza kufuzu robo finali klabu bingwa siku ya Jumapili pale Amaan Complex?
Nikiwatazama Young Africans, uwezo wa kufuzu hatua ya robo fainali uko kwenye sehemu kuu mbili. Sawa sawa, eh? Yaani kwanza Young Africans wahakikishe wao wanaifunga JS Kabylie. Huo uwezo upo mikononi mwao wao Yanga, si ndio, eh? Lakini baada ya kuwafunga waombee National Ahly waamke vizuri, AS FAR Rabat waamke vibaya, then AS FAR Rabat wafungwe na National Al Ahly. Manake wakifungwa na National Al Ahly, AS FAR Rabat, nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali kwa Young Africans iko wazi. Lakini light kama leo hii Yanga anataka kufuzu hatua ya robo fainali, anategemea mchezo mmoja. Kwa mfano nikukumbushe hatua ya robo fainali ya ambayo Young Africans alifuzu kwenye klabu bingwa, alicheza na CR Belouizdad. Ni CR Belouizdad na Young Africans ndio ambao walikuwa wanapigania ile nafasi ya kufuzu. Young Africans alitakiwa kwanza afunge magoli matatu, a equalize ile naita idadi ya magoli ya kufunga na kufunga, alafu aongeze goli moja. What happened? Young Africans walirudisha magoli matatu, then wakaongeza na goli la ngapi? La nne, ambalo ilikuwa ni faida kwao, iliwafanya wafuzu. Kwa hiyo hii mechi ambayo tunaizungumzia iko sehemu kuu mbili. Yaani kushinda kwa Young Africans hakutoshi peke yake, mpaka AS FAR Rabat nao wafanyaje? Wafungwe na National Ahly. Ukiangalia, nimeona pia kuna taarifa za wachezaji watatu muhimu wa National Ahly kukosekana amini kwenye mchezo. Yes, Imam Ashuru amepewa adhabu ya wiki 2. Trezeguet ni majeruhi pamoja na Zizo. Hawa wachezaji wote watatu ni muhimu zaidi kwenye kutengeneza nafasi na kufunga magoli kwa National Al Ahly. Sasa kama wachezaji muhimu ambao wanatengeneza nafasi na kuzifunga na kuzitumia zile nafasi za kutengenezwa hawapo, manake tayari kuna pengo kwenye upande wa National Al Ahly. Waombee Young Africans, wachezaji wengine wa National Al Ahly waamke vizuri. Mimi naamini pia National Al Ahly pamoja na kukosekana kwa Trezeguet, Imam Ashuru pamoja na Zizo, wana wachezaji bora ambao wanaweza wakatengeneza moment za nini za kuweza kuwafunga AS FAR Rabat. Lakini National Al Ahly wao wameshafuzu, yani wakitoa sare bado National Al Ahly wanaongoza kundi na wamefuzu. Wamefungwa bado National Al Ahly watafuzu vile vile. Kwa hiyo ni mechi moja, Young Africans wanacheza mechi moja kwenye mechi mbili ambayo wao wenyewe binafsi wamejiweka kwenye mazingira magumu. Kama wangeifunga Al Ahly hapa nyumbani, kwa sababu tulikuwa tunapiga hesabu kwamba ukija nyumbani kwangu kwanza nitengeneze mazingira ya kuzichukua alama tatu huku nyumbani kwangu, then hesabu za ugenini unaweza ukalazimisha sare ama ukafanyaje ukashinda, kama ambavyo alifanya National Al Ahly, alishinda kwake huku kaja kulazimisha sare. Haya ndo mazingira ambayo Young Africans yanayo. Kwa hiyo ukiniambia atafuzu, kufuzu kwake kunategemea momenti mbili.
Shukran sana.
Asante sana.